Ama ni vile tu wanasema ni
Sisi hakuna mtu tunatusi. Tukisema Ruto aliambia askari wapige watu mguu, hiyo ni matusi? Si alifanya? Tukisema ni mwizi, wamepora mali ya Kenya, wameleta hapa kuhonga watu ya Mbeere, hiyo hapana matusi. Tukisema huyu Soprano hakuchaguliwa na mtu yeyote, ni deputy president ya Badia, hakuna mtu tumetusi. Sisi tunaongea ukweli. Iko tofauti ya matusi na ukweli. Najua hii watu hawataki ukweli. Sasa hawa watuambie, they don't tell us what they shall do. They have been in government for 3 years. Waseme wamefanya nini? Sisi tunauliza hawa, don't tell us what you'll do, tell us what you have done. You have done nothing. So don't cheat the people of Mbeere ati kuna kitu utafanya. Utafanya nini? Iko vikingi imemwagwa hapa ya stima, vile ilimwagwa Kipipiri, hakuna stima imewekwa. Na inawekwa, imeletwa kwa sababu ya siasa. Mbeere North and Mbeere South are one people. They are twins. The people of Mbeere South and North are twins. And you know, ukiwa na mapasha, ukipatia mtoto mmoja mkate lazima upatie yule mwingine. Why are they not giving hizo vikingi kwa watu ya Mbeere South? Kama si kudanganya watu ya Mbeere North ndio wapige kura. Hii ni ile kuku ina tupiwa mahindi ndio ishikwe. If they were genuine about the development of this area, they would be having similar programs in Mbeere South, because Mbeere South and Mbeere North are twins. And you know the rule about twins, you can never separate them. When you give one, you must give the other. But hii inapeanwa hapa North na ni ya ukora, ni ya uongo. And nothing will happen if Ruto alisema ataweka watu pesa kwa mfuko. Instead ya kuweka akawatoa ile kidogo through taxation. Can you believe him? Can anybody believe anything William Ruto or his people are saying? I mean, watu ya Mbeere wakiamini hiyo uongo, hata sisi tutashangaa. Because those are lies. Ati he can make Kenya Singapore. Na anaambia ati wabunge huko wanapiga makofi. Those are lies. Karisa anasema akiwa mbunge one, kazi ya mbunge ni mambo tatu: legislation, representation and oversight. Yeye amesema atarepresent watu ya Mbeere sawa sawa, atahakikisha hakuna dhuluma kwa Wambeere, hata kubalia Muguka iingiliwe. Muguka is a lifeline of the people of Mbeere North. That is a very important thing. It's more than anything else, because watu ya Mbeere hatutakiwi tukua tukiwapatia pesa, wanatakiwa Muguka inunuliwe vizuri, kila mtu afanye mambo yake. These are hard working people. If the prices of Muguka are good, watu ya Mbeere watajisimamia. Huyu Karish amesema his track record ya kupeana bursary in Muminji is known. Amesema atapeana bursary na Waragania bila mapendeleo. Hiyo amesema. Amesema atafuatilia mambo ya stima. Pesa ya maendeleo haipeani na president, inakuwa allocated in bunge. Na ikiwa bunge huko mkali ndio utapewa pesa, ataenda kupigania mambo ya stima in bunge. Hii maneno ya Kamumu Dam ataenda kupiga kelele ndio ijengwe. Ruku akiwa MP haikujengwa because ni mtu ya Yesa, ni flower girl ya Kasongo. So yeye hawezi pigia Kasongo kelele. Yeye ni mtu ya kumuinamia na kumwambia Yesa. So tunataka mtu ya kumkodolea macho na kumwambia wewe Kasongo, uliahidi watu ya Mbeere North utajenga Kamumu, iko wapi? Na itajengwa akipiga kelele. So we need a leader who can face the president and the government head on and demand development for the people of Mbeere, because the people of Mbeere are paying taxes. Na mtu asikuambie ati ya kwamba ati ukifanya ati mtu ya upinzani hakuna maendeleo. Mimi nataka niulize watu ya Mbeere. Hawa walikuwa wanachagua mtu ya KANU, watu ya Moi. Embu hii wakachagua Ndwiga, wakachagua Kathangu, wakachagua nani na upinzani wakati ya Kibaki. Huko Embu kila pahali iko lami. Because hawa watu ya upinzani wana demand na wanapewa ndio wanyamaze. Hapa pahali mlikuwa mnachagua watu ya KANU hakuna kazi ilifanywa. Why is there no tarmac in Mbeere North and South? Because Moi was like Ruto. Mkichagua watu ya KANU anakupatia pesa ya kukula. Unaenda nyumbani. Hakuna development. Na that's what he is doing here in Embu. Anapatia Karinda milioni 1, enda ukakule hii. Haulizi mambo ya Embu. Wewe Mundigi anapewa 300. Mundigi hataki pesa mingi, 300 unapewa. Naambiwa wewe Mundigi kwa sababu hujasoma sana, chukua hii 300. Unasikia? Huyu Engineer Muriuki chukua hii, chukua hii. Why is development going on in Manyatta? Because Mukunji hawezi pewa pesa. We want mtu hawezi pewa pesa na Ruto. Na there is no way utachagua mtu ya Ruto and expect any results in Mbeere North. Because wale wako tayari, hakuna kazi inaendelea. Lazima tuchague mtu ya kupigana na Ruto ndio maendeleo ipatikane. Na mimi nimekupatia example.
Between 1992 to 2002, for 10 years, watu ya Embu, Manyatta and Runyenjes walichagua watu ya upinzani, na ndio kulipatikana maendeleo kila pahali. Ukienda kila pahali ni lami, maji, maji. Hapa wakachagua watu ya KANU, hakuna kazi ilifanywa, because lazima kuwe na mtu ako na ukali na ukakamavu to demand development for his people. Na ile leadership Kasongo amelete ni ile inaitwa praise and worship choir. Sasa hii praise and worship choir hapa Embu, Karina ndio naongoza. So do you want kutafuta huyu Muthende ajoin hiyo choir ya kuimbia Kasongo na kumuinamia na kumwambia vile yako mtu mzuri, or you want somebody ambaye atatetea watu ya Mbeere North? So it's a decision the people of Mbeere North will have to make. Mimi siwezi lazimisha. I have done what I can do to explain to them what I think, what I know, what I see with my experience. The rest watafanya wenyewe.
Before I bring on board my two colleagues, former DP, the same same government you talk ill of is the same same government that you campaigned for. We saw you in economic forums and so many other things, committing, telling people to vote the same same Ruto who you call Kasongo nowadays. The other day I heard you call him Githinji. Kwani hii shinda yote ilitoka wapi na mlikosania wapi tu for the young people who came out and voted for the same?
Hapana, hakuna shida, hakuna shida. Yarĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwa mbũri. He conned us, all of us, the church people, all of us, all of you. Tukamchagua tukifikiria ni mtu ya maana. Kufika pale nikakuta ni mtu ambaye hawezi aminika, amepora nchi, ameharibu nchi, na sana sana anachukia sisi watu ya jamii ya Mlima Kenya. Akaanza kuharibu kila kitu. Lakini mimi sana tulikosana hii maneno ya kuua Gen Z. Hiyo tulikosana naye kabisa, hapo ndio tuliwachana naye, hapo ndio tuliwachania. Na saa ile mimi niliona ni mtu mbaya, lazima niambie wafuasi yangu, because nikikosa kuwaambia watani blame. Wewe ulijua hii mtu ni mbaya, mbona hukutuambia? If Uhuru Kenyatta had told us what he knew, unajua aliongea tu juu juu, hii mtu si mzuri, wachana naye, but he didn't give us details. If he had given us details, we will not be where we are. Again, also the choice he had brought was also not good. Okay? So tulikuwa na twari na mutino, tiari mundu mwega na wa guthura. But if President Uhuru Kenyatta had told us in details who Ruto is, we will not be in this hall. I have to do things differently. I must tell the people of Kenya, and especially watu ya mlima yetu, Ruto ni nani. Ndio ukitaka kwenda kumchagua, usiseme Gachagua hakusema. Si mimi nilikuwa naye nikiwa naibu wake hapo mwaka 2. Mimi namjua. My friend, if the crocodile comes from the river and tells you the hippo is sick, from the huko chini, ikuambie the hippo there is sick, you must believe the crocodile because he was there.